Okay, mambo vipi Mtanzania, jina langu naitwa Shedy Classic. Leo tena nimekuja kwenye darasa letu ambalo kila siku tunajifunza na tunaendelea kupata maujuzi mengi tofauti tofauti hapa. Lakini leo nimekuletea na kitu kingine kabisa amazing. Ni namna ya kufanya mixing ya sauti nyingi. Utajifunza hapa mixing ya sauti nyingi inakuwaje, ni vitu gani unapaswa kuzingatia mpaka kufikia kupata radha kwenye hizo sauti nyingi. Design kama nini? Endelea kuwa na mimi kuanzia saa hii na mpaka hapo nitakapofika tamati. Wimbo wetu nafikiri tulianza kumix verse hizo siku zilizopita ilikuwa kama hivi. Verse yetu ilikuwa kama hivi.
Umetega mitego kibao, Bwana ukae nami, iwe kwa mikuki na marungu, lengo waniangamize, iwe asubuhi, mchana mpaka jioni, Bwana ukae nami, usinipite Jehova ile.
Nafikiri verse yetu tulimix kama hivyo. Tukaja moja kwa moja leo tunakuja moja kwa moja kwenye kiitikio, yani chorus kama hivi.
Bwana.
Kaa nami usiniache Jehova, kaa nami usiniache Bwana, kaa nami usiniache Jehova, kaa nami usiniache Bwana, kaa nami usiniache Jehova, kaa nami usiniache Bwana, kaa nami usiniache Jehova, kaa nami usiniache Bwana.
Okay, kama unavyopata kuona. Hivyo ni viitikio kama unavyoona vimesimama kwa mfumo huo hapo. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja kwenye mixing. Kitu cha kwanza kabisa ambacho hapa tulikizingatia na leo mimi nakwambia wewe ukizingatie. Kitu kidogo tu hapa. Cha kwanza kabisa tuliweka nini? Maximizer. Nafikiri maximizer nilielezea pale awali kwamba inafanya nini, inatusaidia nini kwenye vocal yetu. Kwa hiyo leo sitaielezea sana. Ndo kama hivyo maximizer tumeweka, sikuichezea chochote. Yaani nilipoifungua tu na kuiacha. Mfano mdogo ni hivi. Okay, maximizer ilipofunguka tu basi ikawa tayari imeshaleta yale matokeo ambayo tunayahitaji. Sijui kama tunaelewana. Okay. Basi moja kwa moja hivyo. Kwa hiyo ikaleta matokeo tunayoyahitaji, vocal yetu ina sound hivi.
Kaa nami usiniache Jehova, kaa nami usiniache Bwana, kaa nami.
Okay? Kama unavyoona, kitu cha kwanza kabisa ambacho nianze nacho kabisa, kuna kitu kinaitwa panning. Panning ni kitu fulani hivi, nafikiri nitafungua vocal moja baada ya nyingine. Nitaifungua hii. Hii iko center. Tunapozungumzia center tunazungumzia katikati. Okay?
Kaa nami usiniache Jehova, kaa nami usiniache Bwana.
Okay? Tunakuja ya pili. Hakikisha una headphone kwenye masikio yako wakati unasikiza hii, au kama sio headphone basi uwe unatumia kitu fulani ambacho kinaweza kikakuonesha panning ni nini. Baada ya hapo tukatengeneza left, tukatengeneza kitu hapo right, ika sound hivi.
Kaa
Okay?
nami usiniache Bwana.
Yani vocal imehama, imetoka kutoka center imepelekwa imepani. Panning usikalili. Pani kutokana na vile ambavyo unahitaji vocal sound, lakini mimi hapo kama unavyoona nimepani. Okay. Baada ya hapo nikapanda tena channel nyingine nikaipani kwenda upande mwingine. Ukumbuke ile nilipeleka 60 na kitu, hii ipo 40 na kitu. Kwa nini nimeweka 60 na kitu, 40 na kitu? Kwamba sauti hii itasikika left katika kiwango fulani kikubwa zaidi kuliko right, au itasikika right katika kiwango fulani kikubwa zaidi kuliko left. Kwa nini inakuwa hivyo? Ili vocal yako ionekane inaimbwa na watu ambao wamejipanga katika mstari fulani ambao hauna square.
Tunadanganyana sana kwa kupani katika namba fulani zinazowiana. Ukipani katika namba zinazowiana, maana yake ni kwamba watu wanaoimba wamejipanga katika mstari uliokuwa na square. Amini usiamini, ukiwachukua wanani, ukawachukua waimbaji wajipange hapo na waimbe kwa namna moja au nyingine, ni lazima hawatakaa katika square moja, hawatakaa katika vipimo maalum, wataimba msobe msobe, watakaa bila vipimo maalum. Kwa hiyo na vocal yako ifanye isiwe na vipimo maalum ili iweze kusound sawa sawa na ule ubinadamu, yani kwamba uraia zaidi, yani ule nichukue ule ubinadamu tu kwamba binadamu hawezi kufanya kitu ndani ya kiwango fulani ambacho kinatakiwa. Kuna vitu fulani vinakuwa vinakuwa nje. Kwa hiyo itasound hivyo. Nafikiri nikizifungua hizo vocal mbili ambazo ziko panning zitasound.
Nami, usiniache Bwana.
Okay, baada ya hapo nitahama kwenye hiyo, nitahamia kwenye hii huko.
Nami, usiniache Bwana. Kaa nami, usiniache
Okay. Hiyo iko center nayo pia. Kwa hiyo katika vocal za sauti, nafikiri sauti hizi ni rekodi vocal tatu tatu. Ni kila sauti ya kwanza ilikuwa na tatu, ya pili tatu, ya tatu ni tatu pia. Ile sauti ya pili ya kwanza inakuwa center kutoka chini. Nafikiri ipo center. Ya pili inakuwa imeenda left. Unaona hapo tumepeleka right katika kiwango cha 77. Okay? Basi tunahama kutoka kule kwenye 77 tulikopeleka 77, tunarudi huku tunakuta tumepeleka 74. Kuna utofauti hapo, havijawiana. Kwa hiyo imeenda 77, hii imeenda 74. Kuna lose kidogo hapo. Kwa hiyo lose ni kitu kikubwa sana hicho, kikubwa sana. Okay? Nafikiri nikizifungua hizi vocal zangu zita sound hivi.
nami, usiniache Bwana. Kaa nami,
Okay? Baada ya hapo tutaenda kwenye sauti ya kwanza kabisa. Ya kwanza hiyo hii iko center. Okay? Alafu hii imeenda right katika kiwango cha 83 kama unavyopata kuona, na hiyo ya juu imeenda kiwango cha 81. Haziko square. Yaani zimepishana kitu kidogo sana hapo. Hicho kitu kidogo ni kikubwa sana. Kwa hivyo vocal zangu nikizifungua zita sound hivi.
nami, usiniache Bwana. Kaa nami, usiniache Jehova. Kaa nami, usiniache Bwana. Kaa nami, usiniache Jehova. Kaa
Nafikiri kwenye swala zima la panning utakuwa umenielewa vizuri. Tayari tumeshaweza kupani vocal zetu zimeenda left na right katika kiwango hicho. Tutarudi kwenye group ili tuone. Vocal yetu wakati iko kawaida ilikuwa hivi. Nitazima filter, nitaanza na filter, nitazima hizi plug zote, vocal sound kawaida.
nami, usiniache Bwana. Kaa nami, usiniache Jehova. Kaa nami, usiniache Bwana.
Hapo ndo kabla haijawekwa filter. Nafikiri ina drums, ina kela. Kifupi ni kwamba haikupi hamu ya kuweza kusikiliza. Ndio ilikuwa hivyo vocal.
Nami, usiniache Bwana. Kaa
Kwa kuwa mara ya kwanza nilielezea filter, leo sitaielezea, sitaifafanua, ila nitaonesha namna gani tumefanya ili kufikia malengo. Basi hii ni raw. Raw ni kitu cha kwanza ambacho nilidili nacho. Baada ya hapo nitachukua pointer, nitairudisha center. Itakuwa hapa. Okay? Nikiplay vocal itaendelea kuwa na raw.
nami, usiniache Bwana. Kaa nami,
Kwanza kabla ya center kurudi hapa pointer yangu nilifungua ikiwa hapa. Okay? Kisha baada ya hapo nita mute beat, nitafungua vocal peke yake ili tusikie hii drum inafanyeje kazi. Hii.
nami, usiniache Bwana. Kaa
Hiyo. Nafikiri unaisikia kwa mbali, tunairudisha sasa isikike kwa nguvu. Yaani tujue drum tunaitoa mpaka wapi.
nami, usiniache
Hiyo mimi ndo kitu sehemu ambako niliona kwamba hapa ndo kunaleta kero ya muziki wangu, nikashusha chini. Hii drum ambayo nimeiona ni mbaya, nimeishusha chini ili iondoe ile kero. Vocal yetu ikasound hivi.
nami, usiniache Bwana.
Yaani hii drum tayari tumeshaitoa, utaisikia vocal inasikika Kawaida.
Nami, Usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova, kaa nami,
Okay, baada ya hapo nilikuja kwenye pointer ya pili kwenye mid hapa. Nika nao pia nikaifanya vile vile ili niweze kusikia. Tuirudishe center ili twende sawa. Iko hapa. Baada ya kuplay
nami, usiniache Bwana,
nilisikiliza sauti hii kelo inatoka wapi. Kwa hiyo nilipeleka huku, nikarudisha huku, nikagundua hapa ndo kelo hapa hapa.
usiniache Jehova, kaa nami, usiniache Bwana, kaa nami,
Baada ya hapo nilikuja kwenye line nyingine ambayo ni mid katika sehemu ya pili ya hii mid, nika play
nami, usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova,
huku naenda kunakuwa na kelo. Kwa hiyo nilileta hapa,
kaa nami, usiniache Jehova, kaa nami,
niliona hiyo sehemu haina kelo, haileti kelo ya aina yoyote. Kwa hiyo nikaona nifanye kuwa juu ili ilete ladha. Kwa hiyo nikaipandisha kidogo kama unavyoona, nikarudi kwenye high. Okay, tuna play.
nami, usiniache Bwana, kaa nami,
Nafikiri ukisikiliza unaona midi hiyo high ina kelo fulani. Kwa hiyo nilivyoona ina kelo nikaamua kuishusha, na kwa sababu high haitakiwi kukosekana kwenye wimbo, niliishusha kidogo, niliweka ka point kidogo sana hapo, ila nimepata tamaa tena ya kupunguza tena kidogo hivi fulani ili tuweze kusikiza.
nami, usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova, kaa nami, usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova, kaa nami, usiniache Bwana,
Baada ya hapo nilikuja kwenye kitu kinaitwa Studio Enhancer. Hii hapa. Hii tunakumbuka kama tulipani, lakini usipoweka
nami, usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova, kaa nami, usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova, kaa nami, usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova, kaa nami, usiniache Bwana, kaa
hii vocal yako inarudi center. Kama unavyoona vocal yote imerudi center. Kwa hiyo ukiitanua utaona vocal yako ina na mimi nikaona tu ni just nisichezee kitu kingine chochote zaidi ya kujust hii volume mpaka mwisho. Tutorial zinazofuata zile za plug, baada ya plug nitaielezea hii plug. Okay? Kuna tutorial zinazokuja zitakuwa zenyewe zinaelezea plug moja baada ya nyingine na kila aina ya tools yake iliyopo ndani inafanyaje kazi. Kwa hiyo hii tutaelekezana baadaye kadri mambo yanavyozidi kuendelea. Okay. Baada ya kuweka hiyo Studio Enhancer, kuna plugin nyingine hii hapa inaitwa Denoiser. Okay? Niliweka denoiser ili kutoa hayo makelele hapo, hayo makelele hayo ya plugin.
nami, usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova, kaa nami, usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova, kaa
Baada ya hapo vocal yangu ili sound hivi.
nami, usiniache Bwana,
Nitawasha maximizer ili kupata ujazo mzima wa muziki wetu kama hivyo.
nami, usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova, kaa
Nafikiri beat yangu niliipunguza sauti, nitairudisha kwenye level. Okay. Itakuwa hivi.
nami, usiniache Bwana, kaa nami, usiniache Jehova, kaa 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 nami,
Kama ulivyopata kuona, kitu chetu kina sound hivyo, na mziki wetu una sound hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo tulifanya mixing ya vocal yetu na mziki wetu kwa ujumla mpaka kufikia hapo. Na imani kabisa mixing ya sauti nyingi kuna kitu unakuwa umekielewa. Kama hujaelewa, tia swali hapo kwenye comment, weka wazo, uliza kile ambacho hujaelewa. Nafikiri moja kwa moja sisi tutadili na kile ambacho hujaelewa kwa ajili ya kukuelewesha zaidi. Kama nilivyosema kwamba hatua zijazo tutaelezea plug moja baada ya nyingine zinawezaje kufanya kazi, ili kwa namna moja au nyingine iweze kukusaidia kuweza kuzitumia kwa ufasaha zaidi hizo plug moja baada ya nyingine. Lakini kuna kitu kimoja ambacho pia nataka niwaambie madesigner wa mziki, nyie watu ambao mnadili na mziki, kwamba huu mziki wetu umegawanyika katika uwanja mpana sana, na ni uwanja mpana sana. Tunafeli kutambua uwepo wa hizi plug zilizowekwa. Mfano tukija hapa Dynamics tunakutana na plug nyingi sana, nyingi sana. Tunafeli kuto kutambua uwepo wa hizi plug. Lakini kuna kitu ambacho, kuna somo ambalo nimeliandaa mahususi kwa ajili ya watu kwa ajili ya kuweza kutambua hizi plug. Hizi plug ni nyingi sana, lakini plug zote hizi utendaji wake wa kazi ni mmoja tu, wala hautofautiani. Mfano nitaanza kukupa somo kwa uchache, plug tofauti tofauti zinawezaje kufanya kazi. Mfano mdogo, equalizer, equalization. Tukisema equalization tunazungumzia plug zote ambazo zipo kwenye system hiyo peke yake zinawezaje kufanya kazi. Na ukiitambua vizuri equalization na mzunguko wake wote mzima, maana yake ni kwamba plug yoyote utakaoifungua hapa kwenye hii tools utaweza kuitumia, hautahangaika kuitumia, kwa sababu utakavyokuwa umejua kuitumia IQ10 ndivyo ambavyo utakuwa umejua kuitumia labda Fab Filter, kwa sababu hii IQ10, okay, hii EQ10 na hii filter utendaji wake wa kazi ni mmoja, ila EQ10 yenyewe tayari imeshawekwa nini, hizi pointer zimeshawekwa. Kwa hiyo ila hii unatengeneza kutokana na pointer unavyotaka. Mfano pointer namba 1, tunaweka pointer namba 2, tunaweka pointer namba 3, tunaweka pointer namba 4, tunaweka pointer namba 5, tunaweka pointer namba 6, tunaweka pointer namba 7, tunaweka pointer namba 8, tunaweka pointer namba 9, tunaweka pointer namba 10. Kwa hiyo tunakuwa tumepata nini? Zile pointer 10 ambazo tumeziona wapi? Kwenye IQ10. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo nimeliandaa somo mahususi ambalo litakusaidia wewe kutokubabaika na hizi plugin. Watu wengi wanababaika, unakuta anafanya project, amefungua miplug mingi kweli kweli, wakati angeweza kufungua chache tu na zingemsaidia kuweza kumaliza kazi yake. Lakini pia IQ10 na IQ sate ni kitu kimoja. Utofauti ni kwamba hii imeongezeka, zimekuwa ni nyingi. Okay? Labda tuchukulie kwamba hiyo IQ sate, tukichukua hii filter yenyewe tayari tunaweza tukaipata hii sate. Sawa? Ni kikubwa ni kutengeneza pointer tu za karibu karibu namna hii. Okay? Namna hii. Namna hii. Okay? Si kama tumeelewana? Ni pointer za karibu karibu namna hii, namna hii mpaka tunapata nini? Zile sate kama zilivyokuwa wapi? Kama zilivyokuwa kwenye hiyo sate. Okay? Okay, sijui kama tumeelewana. Mimi nafikiri mpaka hapo utakuwa umeelewa kwa mfano mdogo huu utakuwa umeelewa. Sasa ukishalitambua hilo, maana yake ni kwamba hautababaika na uwepo wa plugin zilizopo kwenye kompyuta yako kwamba da ili plugin sijui ni nini, okay? Unaweza ukafungua plugin equalizer yoyote, yani unaweza ukafungua IQ yoyote na ukaitumia vilivyo. Okay, sijui kama tunaelewana. Kama tunavyopata kuona hii na zile zingine ambazo tulikuwa tukizitumia ni vile vile. Okay, sijui kama tumeelewana. Ni vile vile kabisa, hakuna utofauti wa namna yoyote ule ambao upo kwenye hizi IQ. Ni wewe tu namna ambavyo ipi unaweza ukaitumia au ukapendezewa na kuitumia. Sasa usibabaike na wingi wa plugin zilizopo kwenye kompyuta yako.
Kwa kuna somo maalum ambalo tumeliandaa kugundua plug, lakini tu kwa kukutangulizia info ni kwamba plug kuu, yani formula kuu za plug zipo ni nne tu katika mziki mzima, kuanzia mwanzo wa mziki mpaka mwisho wa mziki. Cha kwanza ni kitu kinaitwa infection, cha pili ni kitu kinaitwa equalization, cha tatu ni kitu kinaitwa compression, na cha nne nitakupa dondoo kadri ambavyo naendelea kukupa somo. Lakini ni kwamba hakuna sasa plugin hizo zipo katika mifumo hiyo tu, ila ni zipo nyingi. Kwa hiyo ukishajua kwamba plugins zinazokaa kwenye compression ni zipi, equalization ni zipi, deession ni zipi, basi tayari umeshaua mfumo mzima wa mziki. Hautategemea, yani kila plugin tutakapoifungua utajua namna ya kuitumia hata kabla hujaelekezwa. Hivyo yani design kama, endelea kuwa na mimi kwenye tutorial zangu zinginezo na zinginezo zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Somo hili ni kubwa sana. Nawezekana na kuelekeza kitu ambacho wewe tayari kwa namna moja au nyingine ushakifahamu, lakini endelea kubaki kwenye darasa langu, kwa maana utakutana na vingine ambavyo hukuwahi kuwaza kuvifahamu kwenye industry ya mziki. Kwa hiyo endelea kubaki kwenye darasa ili uendelee kujifunza vitu vingi zaidi, na tuna vitu vingi sana ambavyo tunaendelea kukupa kila siku kwenye darasa letu. Jitahidi sana kubaki kwenye darasa. Jina langu naitwa Shedy Classic. Kwa siku ya leo mimi na sign out kimtindo huu hapa. Chao.